Kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga utawala wake, Rais William Ruto ameondoka nchini kwa ziara ya kimataifa. Rais Ruto ameelekea nchini Rwanda ambapo anatarajiwa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alisema ziara hiyo ni kwa mwaliko wa Rais Kagame. Rais Ruto akijiunga na marais wa mataifa mengine katika hafla ya kuhudhuria uapisho wa Rais Kagame kama rais wa muhula wa nne afisini.
Will now proceed to present His Excellency the President of the Republic of Rwanda with state symbols, which include the Constitution, the flag, and the coat of arms.
Kufuatia maandamano ambayo sasa yamepungua nchini, Rais Ruto alilazimika kutangaza hatua madhubuti za kupunguza matumizi ya serikali yake ikiwemo kusitisha safari zake za nje na badala yake amekuwa akizuru maeneo mbalimbali nchini akizindua miradi ya maendeleo.
Kila mtu tutaweka stima kwenu bila ya kuwalipisha.
Hapo jana rais alikamilisha ziara ya siku 4 eneo la Mlima Kenya, ziara ambayo rais alitumia kujihakikishia uungwaji mkono kutoka eneo hilo hata baada yake kuteua baraza jipya la mawaziri ambalo linajumuisha viongozi kutoka upande wa upinzani.
Mnaona juzi nimesema wacha nitengeneze serikali ya Wakenya wote. Nimesema hakuna ya watu wengine kukaa nje wawe wananipigia makelele, wakuja hapa. Ama namna gani?
Takriban marais na wakuu wa mataifa 23 wa Afrika wamefika nchini Rwanda kwa ajili ya hafla hiyo. Marais wengine ambao wanahudhuria uapisho huo ni pamoja na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Waziri Mkuu wa Senegal Ousmane Sonko na Nana Akufo-Addo wa Ghana miongoni mwa wengine. Hafla hiyo ambayo inafanyika katika uwanja wa Amahoro imewavutia takriban watu 40,000 wakiwemo viongozi wa mataifa tofauti barani Afrika. Kagame alitangazwa kama mshindi katika uchaguzi mkuu mwaka huu baada yake kujizolea kura milioni 8.8 ikiwa ni asilimia 99.1 kura zilizopigwa. Mpinzani wake aliyemfuata Habineza Frank akipata kura 44,400 huku watatu akipata kura 28,466 pekee. Isaac Musyoka, Undugu TV.